Hawa wana utamaduni wa kuthamini sana watu ambao wameweza kuwakaribisha na kuwakarimu. Makofi jamani kwa wakarimu.
Hongera mama.
Asante.
Second is our Mr. Jonathan.
Wa pili anasema Mr. Jonathan.
When I first to meet Jonathan, he is thin,
Anasema wakati wa kwanza anaona Jonathan alikuwa mwembamba. Alikuwa mwembamba hivi.
but now is big.
Anasema leo yuko bonge la mtu. Makofi.
But you see, this is a big success in our international.
Anasema lakini unaelewa ni amepata mafanikio makubwa sana kwenye kampuni hii. Makofi kwa Eternal.
So he's a hardworking man.
Kwa hiyo ni mtu mchapakazi.
Nakubali.
Jonathan, yes.
He is our group superstar.
Anasema yeye katika group ni superstar, unajua ma superstar.
Superstar.
Okay, so I also bring the gift.
Amesema pia amemletea zawadi huyu mtu.
Hongera sana.
Kwa wale wasioelewa kutoka uzao wa Jonathan, siwezi kusema, ni vilembwe vingi sana, huwezi kuelewa wewe uko wapi. Ukitrace kwenye familia hiyo, muulize leo upline yako nani? Kule kule nani? Kule kule nani? Ndio maana. Mnaelewa eh? Nani babu yake yule?
Tajiri ana baya.
Ah,
Hello. Eternal oye.
oi.
Oi!
Mara zote kiongozi wetu huyu amekuwa akija, hajawahi kutusahau. Anatuachia maswali mengi sana kwenye vichwa vyetu kwamba na sisi tunapaswa kufanya hivi mara zote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwanza kwa kuileta fursa hii pamoja na mama yetu Mama Mlaki kuipokea fursa hii.
Mwambie anachokielewa.
Maana angekunja mikono yake, sijui kama leo mimi ningekuwa hivi. Labda ningekuwa hivi kwa namna nyingine, lakini sio hii ya Eternal. Makofi.
Asante.
Asante sana Mr. Gong, thank you so much. Thank you for the precious opportunity that today we are enjoying, we are celebrating because of this wonderful marketing plan. May God bless you so much.
Mr. Gong, thank you very much for what you have done to us in Tanzania. Everybody here is happy because of you, because of Eternal. Eternal.